Ojwang ameuliwa. Baba yake ameng'ang'ana na yeye, ameng'ang'ana na yeye, ameng'ang'ana na yeye. Sasa Ojwang is not. Tutaambia watu nini? Tunasapoti serikali na sisi tu ndio tunakufa. Tutaambia watu waje. Nini ifanyika? Baba na William Samoei Ruto, angalieni security Kenya. Baba owana Mr. Speaker, na mimi uko serikali, mimi naye ni uko serikali, lakini wacha niongee kwa Ojwang kidogo tu. Safari ya Ojwang ni exactly kama yangu. Amezikwa Homa Bay mpaka Nairobi. Omosh nilizikwa Kisumu mpaka Nairobi. So mimi nimekataa uchunguzi ifanywe. Kuna mahali angekufa, sio Nairobi. Mimi najua walipita na mimi Kisii, nikafika Narok, wakaniambia Mos, kula ya mwisho, huwezi kula. Wakaniambia enda kwa choo. Nikafikiria venye Ojwang ningefikiria nipige head nikufe, ningesikia uchungu. Ati Ojwang apige tu ya dinding, asikii. Ojwang tena apige ya pili ni dinding mpaka kufe. Bwana Ojwang alikuwa mwanawazimu, mwanawazimu bwana. Unajua ni siasa zingine hata kama mnatupiga vitu zingine, watu sio wajinga. Aje mtu anakufa ati mtu alipiga ukuta head akakufa. Aje tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kama unajua wewe ni kijana umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Tafadhali, hata kama umesoma aje, tafuta jiko uze mahindi. Wacha wewe unasema huna kazi, lakini kazi ya kwenda kwa kutafuta laptop kutusi watu nayo uko nayo, na unasema huna kazi, hauna kazi. Ni kitu ya uchungu. Ila saa zingine pia hata kama unaongea lakini unaangalia tena nyuma. Wewe umesoma, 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 kabla utulie tu unaanza unaingia kwa media. Bwana, serikali ni serikali, serikali ni serikali, na hata kufanya kitu yoyote na kuna kitu utafanya. Hata kama unaenda maandamano mkuwe watu 1 million, lakini ukitoka hapo ni wewe kama wewe, sio watu walikuwa maandamano, ni wewe. Wewe naenda kimbele mbele yako, ati mimi ni Omosh wana tugulu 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 mbele, sio watu, ni mimi Omosh 1 hour. Wewe tumia akili kimbele mbele, wewe ndio uko mbele. Kama ni kwa media, wewe ndio kimbele mbele. Hawana tumia wale, ni wewe. Kama nani Robert huku ndiye alikufa, wakasahau juzi tu Ong'ondo Were akakufa, tukaambia 14 days uchunguzi wanafanya, hawajaipata hadi leo. Kama wewe umesoma, umesoma, na mimi nimeona wenye wanakufa zaidi ni wasomi. Sisi hatuna time ya kuenda kwa laptop tingi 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 tingi, sijui tuweke suluhu, akuwe na ndefu, hatuna hiyo time. Na mnasema umesoma, wenye wanaharibu weekend, wenye wamesoma wote, ona wenye wajasoma kama Oscar Sudi, vitu wenye wanafanya, angalia wenye wanaongea kizungu mingi, hakuna kitu wanafanya. So Saa zingine ucheni kuwekea bwana, ucheni kupima akili ya watu. Hata mnafanya tu vitu, hata tuone serikali ni mbaya. Watu sio wajinga bwana. Watu sio wajinga. Na raia tusikubali kutumika. Waje ukua kimbele mbele, waje ukua kimbele mbele kwa vitu. Ati wewe unajua kushinda kila mtu. Utakufa na uzikwe na kile kitu utafanya. Kenya saa hii inapelekwa pole pole. Kenya ipelekwi mbio. Utaambiwa 14 days. Uchunguzi unafanya nini inafanywa. Hata kama unapiga, piga na akili. Waje kufanya kitu watu ni wengi. Vijana, waje kufanya kitu watu ni wengi. Ni wewe. Waangalie watu, wanaangalia watu kimbele mbele. Wajua ameuliwa. Baba yake ameng'ang'ana na yeye, ameng'ang'ana na yeye, ameng'ang'ana na yeye. Sasa Ojwang is not. Is not. Na ameenda na kenda na kenda na kenda. Tunakutana naye mbinguni. Na tunaambiwa uchunguzi unafanywa. Baba Raila Amolo Odinga. Baba, ongea na William Samoei Ruto. Security ikuwe tight. Hata kama tuko serikali. Watatucheka. Ati sisi ndio tuna support serikali na sisi ndio tunakufa. Tutaambia watu nini? Tutaambia watu nini? Tuna support serikali na sisi tu ndio tunakufa. Tutaambia watu waje. Nini ifanyika? Baba na William Samoei Ruto, angalieni security Kenya. Mtu anakufa aje kwa sel? Atapiga kichwa tugulu akakufa. Kwani alikuwa robot? Tunataka uchunguzi fanywe. Kama huyu jamaa alikuwa mwanawazimu kabla sekwe, tunasema ni sawa. Oh, hakuwa amemeza dawa akapiga ukuta akakufa, tutakubali. Watu sio wajinga bwana, watu sio wajinga, watu sio wajinga. Kwa nini sisi tu? Kwa nini sisi moja moja tu na tunafanywa fu moja moja tu fu moja afu hatunaenda tu. In one year tumezika watu wengi, watu waoni hiyo security iangaliwe. Mimi sasa nitabeba nitatembea na mawe ndio nisike, nitagonga mtu kichwa juu hatujui mbona sikwe kwani Homa Bay hakuna DCI? Homa Bay hakuna DCI? Mbona leo nibaki Nairobi ati mtu amekufa? Bwana, nyinyi wenye wameenda maandamano wote, nyinyi wenye wameenda maandamano wote juu ya Ojwang, mjui hiyo safari. Mimi nilikaa kwa gari hivi, polisi pande hii, polisi pande hii, wewe katikati. Hatunaambiwa ulitusi rais, unapelekwa gari ingine mbele, ingine nyuma, gari inakuja chua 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 chua, usimami, unaniona kama president. Ukifika Nairobi unasema mashallah. Tunaambiwa mtu amekufaje? Huyo jamaa angekuwa mtu wa kukufa,
Msikanyage viti kwa wale ambao wamebaki nyuma.
angekufa na roho yenye watu wanakula. Hapo ndio mimi break ya kwanza vile ndio Kisumu nilisikwa na roho. Ikaingia kwa choo. Wakakok. Truck truck. Musa anaingia. Ni kama niliua mtu. Ati niliongea tu. Nikafikiria nipige, nikajaribu na mkono. Kidi nikapata ni uchungu. Nikajaribu wacha tu hata kama ni risasi na nisikie.
Sasa nikienda venye nilishuka kwa gari nikajua basi mimi na hapa duniani imeisha. Nikaenda nikapelekwa mpaka Kiambu, nikatoka. Mbona sikujiua? Mbona sikujiua? Hiyo 14 days ama 1 month ama 2 days ama 3, tunangoja. Tujaambiwa ya Ogolla uchunguzi bado tunangoja. Ya George amekufa tunangoja. Ya nani? Oh. Ya Ong'ondo Were tunangoja tu bado. Na ni 14 days na ni au wote ni kwetu. Haina shida. Tuko kwa serikali. Ruto 10 bila break, na Mungu atusaidie. Asante sana.